Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali hii ambayo ameweza kunipatia katika siku hii ya leo. Sio kwa akili zangu wala sio kwa ufahamu wangu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo pia naendelea kumshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unachukua muda wako, unachukua nafasi, unachukua MB zako, unaendelea kunifuatilia. Hivyo niendelee sana kumshukuru Mungu kupitia wewe, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia sana sana sana. Support yako ni ya muhimu sana ili injili iweze kufika pale ambapo Mungu anapahitaji injili iweze kufika. Basi bila kupoteza muda, nataka tuingie kwenye kipindi chetu au somo letu ambalo Mungu ameweza kutupa neema tuweze kujifunza kwa namna nyingine. Linatubadilisha kabisa katika maisha ya Kikristo au ya wokovu. Ukisha okoka kuna mambo yanatakiwa yabadilike. Sasa hili somo hebu lifuatilie mwanzo hadi mwisho. Jana tuliweza kuangalia kipengele namba 1 na leo tunaenda kuangalia kipengele namba 3. Ni nini ambacho Mungu anakihitaji kukiona kwa mtu ambaye ameokoka? Unapookoka kuna nini kinachotakiwa sasa uanze kukionyesha kuonekana ya kwamba wewe umeokoka? Jana tuliweza kuona kipengele namba 1 ya kwamba mtu anapookoka anatakiwa abadilike kwenye eneo la maisha yake. Yaani kila sehemu panahitajika pabadilike, lugha, sijui kila njia ambazo anazipita lazima zibadilike, zienende na utakatifu ule alioubeba. Sasa nataka tuende kwenye kipengele namba 2 bila kuchukua muda mrefu. Kwanza kwa wale ambao hamkuweza kufuatilia jana, somo lipo chini ya hii video. Lakini pia naweza nikakusomea kwamba somo letu linaitwaje na vipengele vyake ni vipi. Somo letu linaitwa mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Somo linaitwa mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Kuna mambo gani ambayo Mungu anataka kuyaona kutoka kwa mtu ambaye ameokoka? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anatakiwa avione kutoka kwa mtu ambaye ameokoka. Jana tuliweza kuangalia kipengele namba 1 ambacho kinasema mabadiliko kwenye kila eneo la maisha ya mtu aliyeokoka. Ni mabadiliko ya kila eneo la maisha ya mtu aliyeokoka. Unapookoka lazima ubadilike kila sehemu yako, yani kila sehemu ambapo napaona hapana utukufu lazima pabadilike. Sasa twende tukaangalie kipengele namba 2 kinasema nini. Kipengele namba 2 katika somo letu hili la mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Kipengele namba 2 kinasema ya kwamba kuishinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Hicho ni kipengele namba 2. Inasema ya kwamba kuishinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Je, umeweza kuishinda dhambi na umeweza kuishi maisha matakatifu? Hapo ndo kuna mtihani katika Wakristo wengi wa leo ambao tupo wote kanisani tunasali, tumeshindwa kuishinda dhambi, bali dhambi imeweza kutushinda. Juzi niliweza kutoa somo ya kwamba usiruhusu dhambi ikae ndani yako. Nikasema ya kwamba ukiruhusu dhambi ikakaa ndani yako, elewa umeruhusu vitu vingi vya kipepo vikuingie ndani yako. Na moja ya kitu ambacho unaweza kukiruhusu kiingie ndani ya maisha yako, mojawapo ni tamaa ya kimwili. Yaani mwili unakuwa na matamanio ya kufanya kitu tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika somo tena hili tunaweza kukutana na hiki. Elewa ni makusudi ya Mungu ambayo anataka kutufundisha kutoka sehemu fulani na kuenenda sehemu fulani. Je, umeweza kuishinda dhambi katika wokovu wako au baada ya kuokoka? Je, umeweza kuishinda dhambi au bado dhambi imekushinda? Na je, umeweza kuishi maisha matakatifu au yamekushinda maisha matakatifu? Sasa unapookoka, kitu ambacho Mungu anataka kukiona mojawapo ni kuweza kuishinda dhambi na kuweza kuishi maisha matakatifu. Wengi tupo kanisani, wengi tumeokoka, wengi tumezaliwa mara ya pili, yani ubatizo. Wengi tuna nafasi nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia tuweze kuifanya, lakini tumeshindwa kuishinda dhambi, yani dhambi imeweza kutushinda. Na wengi waliopo kanisani wameweza kuruhusu dhambi iwatawale ndani yao na wameshindwa kuishi maisha matakatifu, maisha ya kimungu. Nilisema ya kwamba maisha matakatifu sio kazi rahisi, ni maisha magumu sana, lakini hayo maisha yanahitaji uvumilivu na uweze kujitoa. Sasa tunashindwa au wanashindwa kukaa katika maisha matakatifu kwa sababu bado wanataka kuishi katika mfumo wa kidunia, yani wanataka kuishi katika mfumo wa kizambi, na ndio maana ni ngumu sana kuishinda dhambi au kuachana na dunia kama rohoni bado ni mchanga. Kwa hiyo watu wengi sana leo tupo kanisani, lakini dhambi bado imetutawala, dhambi bado inatuongoza, dhambi bado inatuendesha kama jinsi inavyotaka. Yaani shetani bado umeweza kumruhusu akae ndani yako na umeshindwa kukaa maisha matakatifu. Hapo ndo kuna mtihani. Ukikuta mtu yupo kanisani na ameweza kuishi maisha matakatifu, ni wachache sana katika makanisa ya leo. Kizazi hiki cha leo, kizazi cha Bongo Flava, kweli kiweze kuokoka na kiweze kuishi maisha matakatifu ni ngumu sana. Sasa hivi vitu vinahitajika kwa mtu ambaye ameweza kuokoka. Sasa alikuwa bado yupo chini ya sheria. Sasa baada ya kuokolewa akawa huru. Je, ameweza kuishinda dhambi na ameweza kukaa maisha matakatifu, au ameshindwa kuishinda dhambi, bali dhambi imeweza kumshinda na ameshindwa kukaa maisha matakatifu? Ukifanya utafiti ndani ya makanisa yetu ya leo, makanisa haya ya kwetu ya leo, haijalishi ni dhehebu gani, haijalishi ni dini gani, wewe fuatilia, utakuta asilimia ya watu wengi waliopo ndani ya makanisa yetu haya, wengi wao dhambi bado inawatawala, wengi wao wameshindwa kuishi maisha matakatifu. Na sio kwamba tu labda tunaweza tukasema ni Wakristo, yawezekana mpaka wachungaji wanaoongoza makanisa, wanaoongoza watu, wanaolea watoto, ni ngumu na wenyewe kuachana na dhambi. Yaani wanajikuta wanaendesha makanisa, lakini wameshindwa na wao pia kuweza kuishinda dhambi na wameshindwa kukaa maisha matakatifu. Na ndio maana unakuta madhabahu yenyewe inayumbayumba, haitoi majibu sahihi, haina mwelekeo wowote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuweza kutawaliwa na dhambi. Yaani wewe mchungaji pia umeweza kutawaliwa na dhambi, yaani dhambi bado inakuongoza wewe. Na ndio maana leo unaweza ukaona uchafu unafanyika madhabahuni, unaona ni jambo la kawaida kabisa. Unaweza ukaona kanisani wanaingia watu ambao yani umekaa nao miaka unawafundisha, lakini vibinti vikiingia kanisani bado vina vimini, bado vimevaa suruali, bado vinakaa kipepo kipepo. Wewe kwako mchungaji unaona kawaida. Maana yake umetekwa na nguvu za dhambi, yani unaongozwa na dhambi. Hauoni huu ni uovu, hauoni huu ni ubaya, hauoni huu ni utakatifu, na umeshindwa kukaa katika maisha matakatifu. Sasa twende tukasome maandiko yanatuambia nini kuweza Kuishi maisha matakatifu na kuweza kuishinda dhambi. Twende taratibu, tutasoma. Leo mistari ni mingi sana. Baadhi ya mistari nitakuandikia tu vitabu hapa katika skrini hii inayoonekana. Nitakuandikia tu vitabu, lakini ukiweza kupata nafasi pia utaenda kupitia na wewe mwenyewe kwa muda wako, lakini tu kikubwa nitaweza kukuandikia vitabu hapa pamoja na mistari na sura pamoja na mistari yake. Kwa hiyo kuwa makini, baadhi nitaandika, lakini baadhi vitaonekana katika skrini yetu hii ambayo inatuonyeshea maandishi kama unavyoona. Baadhi pia ya mistari sitaweza kuiandika kutokana pia na nafasi. Sasa hivi tunamshukuru Mungu, mitandao pia imeweza kuturahisisha. Mambo yanaenda kama impasavyo Mungu. Hata ukiwa huna Biblia, sasa hivi Biblia inaonekana, maandishi yatakuwa yanaonekana kama unavyoona jinsi yanavyoonekana. Hivyo tuendelee wote pamoja kupeana sapoti katika kazi ya Mungu. Tuachane na hilo, tuendelee katika kitabu kile cha, kama unavyoona hapo, kitabu kilichoandikwa hapa juu, kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wake wa 2. Alafu nitaluka pia kama unavyoona hapo, nitaluka, tutaenda kusoma mstari wa 14. Warumi 6 mstari wa 2 tutasoma, lakini tutaluka hiyo mstari mingine, tutaenda kusoma mstari wa 14 kama unavyoona. Kwa wewe ambaye hauna Biblia, basi angalia hapo, ndo kile kilichoandikwa kwenye Biblia. Na kwa wewe ambaye una Biblia, usione uvivu sana, hebu fungua Biblia yako tuende tukasome wote kwa pamoja maandiko matakatifu yanatueleza nini. Katika kitabu kile cha Warumi ile sura yake ya 6 na ule mstari wake wa 2, Biblia inasema, hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tulioifia dhambi tutawezaje kuishi tena katika dhambi? Sisi ambao tumeweza kuepukana na dhambi, je, tutawezaje tena kuishi katika dhambi? Twende katika kitabu kile hicho hicho 6 hiyo hiyo mstari wa 14 kama unavyoona hapo imeandikwa. Biblia inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa maana dhambi haitatutawala tena sisi, kwa maana hatupo chini ya sheria, bali tupo chini ya neema. Yaani tumeweza kukombolewa. Hapo awali tulikuwa tunatawaliwa na sheria. Kwa hiyo dhambi ilikuwa ipo karibuni sana, lakini baada ya kuja Yesu, baada ya kupata neema, tukapata ukombozi, basi hatutawaliwi tena na sheria, bali tunaongozwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maana yake dhambi haitaweza tena sisi kutuongoza wala kututawala, kwa sababu hatupo chini ya sheria, kama mnavyopaona jinsi palivyoandikwa hapo. Biblia inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria. Yaani dhambi tena haitaweza kututawala sisi. Hayo ni mabadiliko ambayo Mungu anataka kuyaona kwa mtu ambaye ameweza kuokoka. Yaani dhambi isiweze kumtawala huyo mtu kama umeweza kuchukua maamuzi ya kuweza kuokoka, kama umeweza kuchukua maamuzi ya kuweza kuzaliwa mara ya pili. Wewe elewa ya kuwa hauwezi ukatawaliwa tena na dhambi. Sasa wengi wanatawaliwa na dhambi kwa sababu bado wapo chini ya sheria. Wengi wanatawaliwa na dhambi kwa sababu wanajiita wameokoka, lakini ndani yao hawajalipokea neno la wokovu ndani ya maisha yao. Na ndio maana kuna siku pia niliwahi kutoa nikasema watu wanaingia tu kanisani ili mradi kwamba wametimiza wajibu wa kwenda kanisani, lakini hawajajua kwa nini wanaingia kanisani, kwa nini wanaenda kanisani kuabudu kanisani, kwa nini usiabudu nyumbani kwako? Kwa hiyo wanashindwa kuelewa Kwa nini tuende kanisani? Sasa wanaingia kanisani kama wanaingia kilabuni, kama wanaingia sehemu fulani hivi ambayo haina mwelekeo wowote. Sasa wanaingia ili kutimiza wajibu kwamba wazazi wameniona au mume wangu ameniona naingia kanisani au mke wangu. Yaani unakuta mtu anaamua tu kufanya kitu lakini ndani ya moyo wake hakuna. Sasa wewe kama umeweza kubali kuchukua maamuzi ya kuweza kuokoka, lazima Mungu aone faida ya pili kutoka kwako, ni wewe kuweza kuishinda dhambi. Sasa wengi tunashindwa kuishinda dhambi kwa sababu bado tupo chini ya sheria, kwa sababu tumeweza dhambi pia, tumeweza dhambi pia itutawale ndani yetu. Yaani hatujaikataa ile dhambi, bali tumeikubali iweze kutuongoza. Ni ngumu sana kuenenda katika sheria ya Mungu kama bado upo chini ya dhambi, kama bado unatawaliwa na dhambi, kama umeshindwa kuishi maisha matakatifu, ni ngumu sana wewe Mungu kukutumia, kwa sababu Mungu anatumia ambao wamekubali kuishi maisha matakatifu, ambao wamekubali kuishinda dhambi. Kuingia kanisani sio kwamba ndio umeweza kuishinda dhambi. Kwani leo tuna wangapi wapo kanisani na bado wachawi? Kwani leo tuna wangapi wapo kanisani na bado wanafanya uzinzi? Kuingia kanisani sio kwamba labda ndio umeweza kuishinda dhambi. Yaani kuishinda dhambi ni wewe rohoni pako pana mawazo gani? Rohoni umeweka nini? Wengi rohoni tumeweka uchafu. Sasa huo uchafu ndo dhambi zenyewe. Nikasema hata jana, juzi, na masomo mengine ambayo yamepita, ya kwamba unakuta watu wanafanya uzinzi alafu hapo hapo kanisani, maana yake bado wametawaliwa na nini? Na dhambi, na wameshindwa kuishi maisha matakatifu ya kimungu. Pia utaweza kusoma katika kitabu cha Warumi kama unavyoona hapo inapita Warumi 8 na ule mstari wake wa 10 kwa muda wako. Lakini pia utaweza kusoma katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 3 na ule mstari wake wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Utaweza kupitia maandiko hayo kwa muda wako, utaweza kujifunza namna ya kuweza kuishinda dhambi, ya kwamba wewe hautakuwa tena umetawaliwa na dhambi, kwa sababu ulipata ukombozi, ulipata neema ya kuweza kukombolewa. Kwa hiyo sasa pitia hiyo mistari, itakufundisha vizuri, na unapoisoma Biblia isome, usisome kama sijui unasoma meseji, isome hiyo mistari kwa kuitafakari, alafu uingize rohoni. Ikishaingia rohoni basi ndio kupona kwako. Ukiona umestuka ndio dalili ya kuweza kupona kwako. Maana yake upanga umeweza kuingia ndani na kukatakata kila dhambi ambazo ulikuwa unazifanya. Kwa sasa badiliko ambalo pia Mungu, au tuseme ya kwamba kitu ambacho Mungu anataka kukiona kwa mtu ambaye ameweza kuokoka ni yeye kuweza kuchukua maamuzi ya kuweza kuishinda dhambi. Yaani dhambi haina shida. Shida ni wewe ambaye umeweza kuokoka. Je, bado unaikaribisha dhambi uendelee nayo au umeweza kuishinda? Kwa sasa Mungu anataka kuona mtu ambaye ameweza kuishinda dhambi na huyo mtu pia ameweza kuishi maisha matakatifu ya kimungu. Unapookoka, kitu cha pili, cha kwanza tuliweza kuona ni mabadiliko. Maisha uliyokuwa unayaishi yanabadilika. Na leo tumeweza kuangalia kipengele cha pili ya kwamba unapookoka tu lazima uweze kuishinda dhambi. Yaani kama ulikuwa mlevi unaachana kabisa na ulevi, hiyo ni dhambi, lazima uishinde. Hata kama karoho kana kuambia kwamba leo kaonje, hebu jitie ujasiri wa kwamba sitoki nje kwenda kuonja. Huko ndo kuishinda dhambi. Kwa unakuwa unapingana na ile roho inayokusukuma kwenda klabuni, alafu ndani yako namkaribisha Yesu. Unashangaa kale karoho kakwenda kunywa kana katika ghafla. So jitahidi sana mwana wa Mungu, kama umeweza kuokoka na bado unaishi katika mfumo mgumu, mfumo wa dhambi, mfumo ambao unaomba majibu hayatoki, elewa ya kwamba wewe shida bado unaishi maisha ya dhambi, bado umeweza kutawaliwa na dhambi, Hujaweza kuishinda dhambi na umeshindwa kuishi maisha matakatifu. Na ndo kanisa la leo linazidi kuyumba, linazidi kupotea, linazidi kuangamia kwa sababu ya kushindwa kukaa katika mistari mizuri ya kimungu, ya kushindwa kuongozwa vizuri na Mungu. Yaani hawa watu wote tu wapo kanisani, lakini mwongozo wao ni mbovu. Nini chanzo? Chanzo ni ile dhambi bado imewatawala, wameshindwa kuishinda hiyo dhambi. Chunguza njia zako, angalia, je, dhambi bado inakutawala au tayari ilisha kuacha? Je, bado unakaa maisha matakatifu au yamekushinda kukaa maisha matakatifu? Kwa leo acha tuishie hapo, alafu Mungu akitupa neema tutaendelea tena na kipengele namba 3. Kinasema nini? Mungu anataka kuona nini baada ya mtu kuokoka? Leo tumeweza kuangalia kipengele namba 2, kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Sasa tutakuja tuangalie tena kipengele namba 3 kadiri ya jinsi Mungu atakavyotujalia. Langu jina Benjamin Mahega, nikutakie siku njema na mafunzo kupitia somo hili, na kile ambacho umekipokea kikakujenge katika ulimwengu wa roho. Na letu pia kukushukuru sana, endelea kunifuatilia. Bado mambo yanakuja mazuri sana sana sana. Basi naomba nikutakie siku njema. Amen.